Naam, ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Jai Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika kipindi hiki maalumu kabisa. Leo tumefunga safari kutoka Mlandege mjini Zanzibar hadi Mwera Minanasini kwa lengo la kukutana na dada yetu ambaye ni alikuwa akiugua kwa muda mrefu na sasa tayari ameshaanza kupata nafuu. Ni nani na kipi hasa kinamsumbua? Bila shaka kwa haya na mengine mengi utayafahamu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Khairat Nasoro pamoja na Nura Salum. Karibu tuwe wote, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu, lakini pia harakati za hapa na pale.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru Allah.
Na bila shaka mtazamaji anataka kufahamu leo tunazungumza na nani?
Nazungumza na Riziki Rashid Muhammad.
Bila shaka mtazamaji umemsikia jina lake ni Riziki Rashidi Mohamed. Riziki, labda hasa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilianza kusumbuliwa na homa ndogo ndogo, baadaye nikapata miguu ikawa haishiki, nikaanza kupoteza nguvu za miguu, baadaye mpaka ikafikia kuwa siwezi kutembea. Mpaka sasa hivi nasumbua uti wa mgongo, nyonga, siwezi kutembea hata kidogo. Matibabu tulianza hospitalini kwetu, hospitali ndogo ndogo, baadaye tukaelekea bara. Katika harakati za hospitali na maisha, baadaye tukafikia pahali tukashindwa kutafuta matibabu, tukakaa nyumbani. Mpaka mfika muda huu tena tunaanza tena kuja hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Bila shaka kwa taarifa ambazo nilizipata awali, JAI walihusika kwa nafasi kubwa katika kuhakikisha wanakusaidia kwa namna moja ile ama nyingine kwa ajili ya kupona maradhi yako. Labda ulikutana vipi na taasisi hii ya Jamiatul Akhlaq Islamia mwanzoni?
Mwanzoni tulikutana baada ya kutoka nyumbani, tukaja hospitalini. Tulipofika ndo tulipoanza kukutana na jumuiya hii. Kaanza kutusaidia kwenda hapa na pale katika kutafuta matibabu.
Mara baada ya kukutana na taasisi hii ya Jamiatul Akhlaq Islamia JAI na kuanza kupata matibabu, labda hali ilikuwaje katika kipindi hiko?
Bado haijawa mzuri kwa kweli.
Labda taasisi ya JAI bado inaendelea na harakati za kukusaidia au ndio tayari imefikia kikomo?
Taasisi mpaka sasa hivi baada ya kumaliza kule tuwasiliana kisimu tu kuulizana hali vipi, tujambo hivi nini, mawasiliano tu mpaka sasa hivi.
Na labda kuna harakati zozote zile ama kuna taarifa zozote ambazo labda unatakiwa uwasili labda Dar es Salaam ama nje ya Tanzania kwa ajili ya kupata matibabu?
Mpaka sasa hivi ndo tuendelea kutafuta matibabu, lakini mpaka sasa hivi sijapata mawasiliano kutokana na kutafuta tafuta, bado sijapata mwafaka wa hili jambo.
Bila shaka mtazamaji, kama unachoangalia ni ndugu yetu huyu ambaye anafahamika kwa jina la Riziki Rashidi Mohamed. Bila shaka anasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, na tayari taasisi ya Jamiatul Akhlaq Islamia JAI ilijitokeza kwa nafasi yake kwa ajili ya kuleta msaada kuhakikisha dada yetu huyu anapona na kurudi katika hali yake ya uzima, lakini bado matibabu yanahitajika kama unavyomuona hapa. Ni vigumu kutembea mpaka apate support. Bila shaka nawe ambaye kama unachoangalia utaguswa na hili, basi unaweza kumsaidia kwa namna moja ile ama nyingine. Na labda nikupe nafasi ili uweze kutoa neno lolote kwa taasisi ya Jamiatul Akhlaq Islamia, labda kuanzia mwanzoni, namna ambavyo mlionana na jitihada ambazo walizichukua kuhakikisha unapona kwa haraka na kurudi katika hali yako ya uzima.
Neno langu, naomba taasisi iendelee kutusaidia mpaka hili jambo ambalo Allah atajalia taufiki Mwisho wa hili jambo, waendelee kutusaidia, maana matibabu ndo tunaambiwa yako nje ya nchi, hapa haiwezekani kutokana na hali zetu za kimaisha. Kwa hiyo waendelee kutupa msaada, kutusaidia kwa hili jambo.
Ukiachana na taasisi ya Jamiatul Akhlaq Islamia JAI, kuna taasisi nyingi, lakini pia kuna wadau wengi na kuna mashirika mbalimbali, kuna ndugu zetu mbalimbali ambao wanatuangalia sasa hivi, labda nao wanataka kuambia nini kuhusiana na kujitokeza na kuja kuleta kile ambacho Allah amewajalia?
Wote wajitokeze kutusaidia, kwa sababu ni mtihani. Mtihani si ya mmoja, ya watu wote. Leo hujijui, leo mie, kesho ni mwingine. Kwa hiyo waendelee, kwa kila aonaye hili jambo linamgusa, aendelee kutoa mchango wake katika jambo hili.
Labda kwa hapa ambao wako karibu sana na wewe, ambao wanahakikisha wanakushughulikia, lakini pia kukupeleka hospitali pamoja na kukurejesha ni nani?
Hapa ni halo yangu pamoja na mama yangu, ndio wanaonisaidia na kunipeleka na kunirudisha hapa nyumbani.
Bila shaka ni halo zake pamoja na mama yake mzazi, na wao tutazungumza nao ili kuweza kujua kwa namna gani jitihada ambazo wanazichukua. Lakini kwa wewe ambaye utaguswa na hiki ambacho unakiona kwa sasa, labda unataka kutoa kile ambacho Allah amekujalia, basi tutaziweka namba hapo ili uweze kuchangia ile sadaka yako. Hii ni Jai Online TV, mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, nikwambie sasa moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mzazi wa dada yetu huyu ambaye ni Riziki Rashid Mohamed, ambapo anasumbuliwa na maradhi na sasa hivi unavyomuona hapo hawezi kutembea. Naam, na sasa moja kwa moja tupo na halo yake Riziki Rashid Mohamed, tunakwenda kuzungumza naye kwa kiasi, naye walau tuweze kujua namna ambavyo harakati na jitihada wanazozichukua kuhakikisha Riziki anakwenda kupona kwa haraka na kurudi katika hali yake ya uzima. Bila shaka Riziki anasumbuliwa na maradhi kwa muda wa miaka 17 sasa. Kwake kutembea imekuwa ni vigumu mpaka apate sapoti kutoka kwa wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bila shaka ni halo yake na Riziki.
Ndiye halo yake Riziki.
Naam, labda jitihada ambazo munazichukua tangu Riziki maradhi yanamwanza sasa hadi mwaka wa 17 sasa
Mwanzo ndo alikuwepo kwa tangu niletewa hapa ni kama miezi 6 mpaka 7 kwa huduma za hospitali. Ndio tukaenda naye hospitali hapa Mnazi Mmoja, tukafanywa vipimo, likaonekana tatizo, tukapelekwa Muhimbili, lakini pia na Muhimbili limeshindikana. Ndio tukapatiwa afanywe hiyo dawa apate hiyo miguu, kwa sababu tumeambiwa tatizo lote lipo huku
kwenye mgongo.
kwenye shingo, si mgongo, kwenye shingo. Sasa likishapatikana tatizo, aweza akapata miguu yake akatembea, hata kama si kama vile mwanzo, lakini atatembea.
Labda matibabu hayo ataweza kufanyiwa hapa hapa ndani ya Tanzania ama atalazimika kusafiri na kwenda nje?
Mnazi Mmoja alituambia hapa wala Muhimbili tiba yake haipo, tiba yake mpaka India, au wapate madaktari wa India waje hapa ndo anaweza wakatibiwa. Jitihada tunayo na tunatamaa kama tutasafirishwa na bodi kwamba ende nje akafanyiwe. Ajapokuwa sasa hizi wana malalamiko kama madaktari wote sasa hivi washaletwa hapa, hawataki tena Wazanzibari wasafiri, lakini kutokana na wao mpaka sasa hizi wao hawajatupa jawabu kamili. Lakini lengo ni kusafiri kwenda akafanyiwa dawa, lakini wamesema sasa hizi madaktari wa kule wote washatolewa, washaletwa hapa, ambao wameletwa na vifaa vyao kwamba wanahamia hapa hapa sasa hivi, kwamba wasipate ule usumbufu wa kuondoka hapa kwenda kule. Sasa hatujajua wapi ametupangia saa hizi, ndio tusubiri hilo jawabu.
Bila shaka pia taasisi ya JAI kwa nafasi yake ilihusika kwa ajili ya kutoa kile kichache ambacho Allah amewajalia kuhakikisha dada yetu Riziki Rashid Mohamed anapata nafuu, lakini pia anakwenda kupona kwa haraka. Labda una neno lolote la kuambia taasisi hii?
Neno ni kutusaidia, kwa sababu tukienda nje itakuwa ni vizuri zaidi kuliko ni hapa. Na tupo tunapapatua kwa tutaka tufike huko nje. Lakini sasa hivi wizara wamesema kwamba wakati madaktari wapo tusing'ang'anie sana, lakini sasa huyu yupo kwenye complain kwa anaweza akaondoshwa yeye, lakini kuna wenzio washastopishwa kuondoka kwamba watafanywa hapa hapa. Hasa kama atakuwa na wao JAI wana uwezo wa kutupigia maji tukazidi kutokana na hali, ni vizuri zaidi. Huyu hapa bado tunaambiwa mara anaweza akaondoka mara asiondoke. Kuna daktari huyu ndo anatizamwa kama yeye yupo hapa basi anaweza asiondoshwe, ambaye ndiye daktari wa hilo tatizo. Sasa jawabu hilo lote litatokana, pengine tutalipata ndani ya wiki huu huu. Kama atakuwa yupo yule daktari, yeye huyu asiondoke. Kama hayupo itabidi aondoke, kwa sababu kuna madaktari ambao wanawapangia maalum wa kila mtu na kesi yake. Sasa kama itakuwa kuna uwezekano na wao wachangie mada, si mbaya. Si shida yetu ni kusafiri basi. Hata kama mfano tunasema nitasafirisha tumie tiketi hii hapa, basi ni kwamba kashatua msaada ule, si mdogo.
Na mtazamaji wa JAI Online TV, na sasa nazungumza moja kwa moja na mama mzazi wa Riziki Rashid Mohamed, ambaye Riziki Rashid Mohamed anasumbuliwa na maradhi, bila shaka hawezi kutembea, lakini pia vipimo vyake kama vinavyoonyesha anahitajika kwa haraka asafirishwe kuelekea nje kwa ajili ya matibabu ili aweze kupona. Mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wakati huu, habari za majukumu, lakini pia habari za kuuguza.
Nzuri, tamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mimi nikupe pole kwanza kwa kuuguza, bila shaka kwenye kuuguza hakuna jambo dogo.
Ni kweli nakushukuru.
Naam, bila shaka dada yetu Riziki anaugua, bila shaka ni muda wa miaka 17 sasa. Kama wewe mzazi na ambaye ni mtu wake wa karibu na unakaa naye na wewe ndo unaichukua nafasi kubwa ya kumpeleka hospitali na akiwepo nyumbani, harakati za hapa kumuuguza, kumpeleka hapa na pale unaifanya wewe, labda changamoto hasa unazokutana nazo katika kumuuguza ni zipi?
Changamoto sana ni kuwa mgonjwa hawezi kutembea, inabidi nimkamate, huduma zote nimfanyie mimi mama yake.
Ninyi kama wazazi, jitihada mnazozichukua,
Tie kwa kweli kutokana na uchumi wetu ni mgumu, jitihada ni ngumu kwetu kidogo. Twajitahidi kwa kiasi tunachokadiriwa ni Mwenyezi Mungu, lakini msaada unahitajika.
labda hakuna changamoto yoyote ile ambayo dada yetu Riziki anakutana nayo katika swala zima la ulaji, labda kuna miko ambayo amewekewa, chakula gani hahitaji kukila na chakula gani anahitaji kukila?
Mpaka hivi sasa hajawekewa miko yote, anakula tu chakula, lakini changamoto zaidi aambiwa apate vitu vya matunda, maana labda vile kwa hawezi kutembea kidogo, choo chake kumsumbua, na tupate matunda yamsaidie. Ndio twatoa maoni yetu kwa jamii inayotuzunguka, kwa kijana wetu huyu mdogo, kila mtu alichonacho amsaidie ili tuhuishe nini yake, maisha yake.
Asante sana mama, nikushukuru sana.
Asante mfanyakazi.
Na mtazamaji wa JAI Online TV, leo tulikuwa Mwera Minanasini, tumemtembelea dada yetu Riziki Rashid Mohamed ambaye anasumbuliwa na maradhi kama ulivyoyasikia hapo. Bila shaka mgongo huu, lakini pia miguu haina balansi, hawezi kusimama pia. Wakati mwingine hata kwenda haja chooni inakuwa ni changamoto kwake yeye. Wakati analazimika sana kukaa kitako, wakati anapotaka kutembea mpaka apate usimamizi wa mtu mwingine apate kumsaidia ili aweze kutembea. Bila shaka miaka 17 kwa maradhi ni miaka mingi sana, na kama ni kuteseka basi mtu ameteseka sana, lakini ni nafasi yako wewe ambaye Tuangalia kwa sasa kutoa kile kidogo ambacho Allah amekujalia ili kuweza kuhuisha na kumjalia Mwenyezi Mungu aweze kupona. Sadaka yako itamfanya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala dada yetu huyu aweze kupona maradhi yake na arudi katika hali yake ya uzima. Hakuna ambaye anahitaji kuwa na ugonjwa ama maradhi. Watu wote wanahitaji kuwa na afya njema, lakini ni majaliwa yake Allah, na kama ni kazi ya Mwenyezi Mungu tunasema haina makosa, lakini sisi ambao tuko vizuri kiafya tunapaswa kuwasaidia ndugu zetu ambao wanasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale. Unaweza kuchangia kupitia namba ambazo zinapita hapo, utatoa sadaka yako na jina litakuja kama unavyoliona hapo. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Khairat Nasoro pamoja na Nura Salum. Hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tukushukuru sana wewe mtazamaji wetu mpendwa, tukutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo, lakini nikusihi mkopeshe Allah, kwani Allah ndo mlipaji wa hili.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.